Karama ya kupambanua roho. Madhumuni ya hii karama ni kulilinda kanisa dhidi ya mafundisho ya uongo na roho za udanganyifu. Mafundisho ya uongo na roho za udanganyifu ni kutambua kazi ya Roho Mtakatifu na kazi ya roho zingine. Itakutambua straight away. Utamwona huyu pamoja na kwamba anaonekana ana juhudi ya kuwa rafiki yangu, lakini nyuma yake hayuko vizuri huyu. Alafu dhumuni nyingine ya kupambanua roho ni kusaidia katika huduma ya ukombozi na maombezi. Ukombozi na ukienda kumwombea mtu utatambua huyu mtu anasumbuliwa na pepo kweli, au yule pepo ameishi ndani yake kwa muda mrefu, kwa hiyo sasa anafanya matendo ya pepo na wala sio pepo. Kuna watu ambao wanakemeaga pepo na kukemea pepo mpaka mbavu zinauma, hatoki, anajifaragua tu, anajifaragua tu. Halafu mkinyamaza kimya tu, yani mmenyamaza tu sasa kwamba bana sasa kwa tumekemea tumechoka, unashangaa ananyanyuka pala anatembea. Hey, jamani, huyu mtu amegaragazwa na pepo, wakati tumeshinda nayo hapa tunakemea. Tambua roho. Maana kuna watu wengine wamepagawa na pepo, pepo ameishi ndani yake, kwa hiyo anakuwa anafanya matendo ya pepo.